Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Leo Mama Kanisa anaadhimisha Dominika ya 16 ya mwaka C wa Kanisa. Ujumbe wa Mungu katika Jumapili ya leo, wokovu wa mwanadamu upo katika kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Karibuni tusikilize Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 10 aya ya 38 hadi 42. Ikawa katika kuenenda kwao, Yesu aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Marta akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Marta alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Marta, Marta, unakusumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, neno la Mungu katika Injili linamuonesha Maria na dada yake Marta ambao walikuwa na uhusiano wa jirani na Yesu. Wanawake hawa waliishi katika kijiji cha Betania ambacho kilikuwa umbali wa maili hivi 2 kutoka Yerusalemu. Yesu na mitume wake waliingia katika nyumba yao. Marta, kama desturi ya ukarimu ilivyodai, aliingia jikoni kuandaa chochote kwa ajili ya ugeni uliofika. Maria nduguye Marta aliketi miguuni pa Yesu akimsikiliza. Yesu anamwambia Maria kwamba amechagua fungu lililo bora ambalo halitaondolewa kwake. Na anamwambia Marta kwamba anajishughulisha na kujisumbua na mambo mengi. Ndugu zangu wapendwa, maisha ya mwanadamu yamejawa na machaguo mengi. Moja ya chaguo kubwa na la muhimu katika maisha ya mwanadamu ni lile chaguo linalompa mwelekeo wa maisha yake. Ni lile chaguo linalobadili maisha yake kwenda kwa muumba wake. Machaguo mengine yanapaswa kumsaidia mwanadamu kulifikia chaguo hili la msingi ambalo ni kumtafuta Mungu na kutimiza mapenzi yake. Katika Injili ya leo, Yesu anatuonesha chaguo la muhimu na la kwanza kwenye maisha ya mwanadamu ni kuwa chini ya Kristo, kumsikiliza Kristo, kutimiza mapenzi yake na kukubali kufundishwa na yeye ili abadilishe maisha yetu. Chaguo hili haliwezi kuondolewa na mtu yoyote, kwani ni chaguo linalotupeleka kwa Mungu. Machaguo mengine sio kwamba hayana umuhimu, bali yanapaswa kutupeleka kwenye chaguo msingi ambalo ni kwenda kwa Mungu mwenyewe. Yesu anamkaripia Marta kwa sababu alijishughulisha mno na mambo yanayohusu mwili tu badala ya kusikiliza habari za wokovu wa roho. Ndugu zangu wapendwa, tumwalike Kristo achukue nafasi ya kwanza katika maisha yetu. Tumuombe ayaongoze maisha yetu. Tumwalike ayabadili maisha yetu kwa njia ya neno lake, na tuombe ili yote tuyafanyayo yatupeleke kwa Kristo ambaye ni chanzo cha uzima wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari imeandaliwa na Frateli Revocatus Mtashobia, Jimbo Katoliki la Bukoba, mwaka wa 4 wa Teolojia, Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora.